So you're back here, ladies and gentlemen. Riga Juma here. I'm with the CEO of Safisha Rada TV.
Yes.
Yeah. Leo tumeamua we just
Piga tu story gumzo.
we talk about the online war, Katambe.
Eh? Eh.
You see, Gen Z wa TZ wameamua kuleta kichwa.
Eh. Si mambo imechemka.
Eh? By the way, umeona skits?
Eh.
Umeona skits za Suluhu bana, eh?
Kwani hii vita zilianzia wapi?
Mi hata sijui vita zilianza lini.
Eh.
I don't know. Ilianza hiyo time ya Karua.
Unaona I don't watch news.
Eh?
So nadhani Martha Karua.
Karua ndiye alianzisha.
Martha Karua, huyu msana anaitwanga Boniface Mwangi.
Eh? Mwangi.
Eh. Walikuwa wameboeka, unajua tu ni wale wasa wa vurugu nini.
Oh, my idol.
Sasa kukaa ndo hivi.
Eh. Wakamwacha tu
Wakapata habari kuna sijui huyu, unajua hata mimi sijuangi opposition leader wa TZ, sijui Tundu Lissu, something like that.
wa TZ, eh. Tundu Lissu. Eh.
Kumbe sijui mzee alishikwa lini? April, imagine, April. Amekuwa ndani.
April hadi leo. Eh.
Na imagine TZ wamenyamaza tu.
Wametulia tu.
Imagine.
So akasema hii.
Sasa akaona so nadhani Martha Karua akina Itumbi, akina former CJ, akina Maraga walisikia story ati ako na kesi kwa court. So akasema acha tuvuke border tuende kuona huku kunaenda aje.
Tuone kunaenda aje. Eh.
Kumbe Suluhu ni nini? Suluhu kumbe ni Amin.
Ni dada.
Amin.
Ni Amina. Mwamba.
So kuona hivyo Martha, nasikia watu wamedeportiwa.
Kichungi. And then akasema nilisikia kuna activities walienda.
Si ndio hawa kina Boniface Mwangi na kuna MUG pia.
Ni hao na kuna MUG.
Kuna mdemu fulani MUG.
So hebu nikuulize hii story ya UG ya Kenyans kwenda kuvote Uganda kwanza ilikuja after hii ama before?
History ya Uganda ni hiyo story tutaipiga for another day.
Ah?
That's a topic for another day. Hii ilikuwa nadhani hii ilikuwa ya kwanza.
Lakini wa Kenya. Eh.
Kabidi huyu mzee 7 year postponed election.
So huyu mjamaa alikuja na kina Karua, alitoka UG bado.
Alitoka UG. Si ni activist tu, but it's sad.
Akakam.
It's sad that
Eh.
TZ, they are our neighbor, they are brothers and sisters, but sasa place tumefika saa hii, tumefika ile level ya mpaka kukubali opposition, like yeah, if you are a president, criticism lazima ukosolewe, eh?
That neighbors bana, eh. Eh. There is opposition. By the way, hizi nchi wanaishi aje? How do they live?
But it's sad, it's sad, it's sad that ati sikuwa naamini huyo mama anaweza kuwa hivyo ruthless hivyo.
Unajua mimi nilikuwa najua like hiyo regime ya Magufuli kulikuwanga na ile government ilikuwa safe. Like watu walikuwa wanatorokea government, they run to the government.
Hiyo CCM ni mbaya.
Sasa imefika mahali tena sasa imekuwa, unajua, and the guys are brainwashed.
Chini ya carpet.
Wanaona tu ni kaa it's good.
Nadhani, kitu sad ni, siamini kama kuna wanaume kwa hiyo nchi. Kwa sababu imagine your fellow man amewekwa ndani.
Na mmetulia tu.
Hakuna, imagine na wasee kuna wanaume kwa hiyo nchi wanaamka kila siku wanafanya shughuli zao.
Hiyo nchi ina Gen Z.
Sidhani kwa sababu mimi nasikia hata TZ ukitembea kwa baro uone army anatembea, imagine unasimama army apite, unasimama jeshi jeshi.
Usimame jeshi, mtu analipwa mshahara.
Ukiona gari ya jeshi inapita hivi unasimama ipite kwanza.
Ai. Juu ya
Aya watu. But
hiyo ni ujinga.
so hiyo ndio ilileta hizo vita. Hizo vita za online. Unaona hizo vita mimi sioni zikisha saa hii.
But is it hiyo they should just quit bana juu
Na sijui refa ni nani. Juu hizo hata nani huyu nani amepumzika. Mjui.
Nani?
Sasa si vita sasa ziko huko, yeye alisa hata saa yako holiday watu wamemsahau.
Ah, mzae. Mzae ametulia.
Mzee ametulia.
Nasikia watu wanavuka waya na maviatu, wanasema ah.
So juzi president wa Kenya ametuma apology. Akasema TZ kama tuliwakosea, hebu mtusamee.
Nyizeni. Poleni.
Wakenya wako, nani amekwambia?
Nani amekwambia
Wewe unajisemea kikwako. Niliona hizo, niliingia comment sections.
yeah?
We. Hatuwa unajisemea buda.
Sema, nani alikupea ruhusa?
Who told you that?
Hizi vita bado hazijaisha. Eh? Hakuna mtu amebeba mkono amesema ameshinda.
Pale TikTok bwana. Bwana, there's no peace.
Nakwambia huyo mama kanga kama wacha TikTok, Twitter ndio kuna wenda wazimu.
Lakini mama, wakati Kenya MPs kina Salasya wanaongea vitu za make sense kwa parliament. Hao wanaongelea ujinga. Unajua hao MPs wa TZ they wanahitaji viboko.
Niliona by the way waliongea mingi.
Mimi hata nikipata namba yao hata mimi IDM.
But that's not even the issue. They are on their right senses kusema kuongea wenye waliongea. But the sad part ni our Kenyan government. Imagine pia hao wakwasaidia wale watu. Ama ukuona?
Wallahi.
Ukuona wanasupport nini?
Gava.
Wanasupport
Gava yao.
Eh?
Mtu tu anyongwe.
Kwanza huyu Baba Roma huyu Weta Tawe, huyo mjamaa anasema sisi Gen Z wa Kenya kazi yao ndio imekuwa kuvuruga Afrika.
Anasema hivyo.
Kuko tu hapo hapo.
Gen Z wa Kenya si ati tunavuruga Afrika.
Huh?
Unaona nini? Gen Z wa Kenya wamefunguka macho. They are not blind. They are not blind. See, the government will just act weird and then watu wakae chini waseme okay, because you are the government now, yeah.
Me I thought Weta atakuwa atusaidie yetu. Weta jana anasema sisi kazi yetu tu ni kucause trouble, havoc around the borders.
Unajua?
Kuvuruga tu kila mahali.
Kenyan Gen Zs.
Unajua Weta hajui bado hatujasahau. Yeye ndiye alipitisha finance bill.
Hatujasahau.
So ako tu hapa anaongea mingi. Ayo Weta tawe. So hiyo ndio imeleta shida. Huyo mama ni shida. Huyo mama like hiyo sura yake sikudanganya. Chini ya maji, ni dikteta.
Huyo mama ni umeme.
Ni dikteta.
Akishapiga ile yake hiyo, eh?
Sasa hata issue ni alizo kina Martha Karua, kina hao wengine waletwa vizuri. Uliona Boniface Mwangi kwa wheelchair?
Eh?
Au kuona?
Alibonywa.
Ya, nilikuwa naona kwa news nyingine hapo ya Al Jazeera.
Ngoja.
Unajua wacha hao walideportiwa kina Martha Karua wali nini tu vizuri. Lakini Boniface Mwangi sijui na huyo wa UZ walikidnapiwa huko TZ, sijui wakapeleka wapi wakateswa.
Nyinyi ndio mnavuka boda moja kutuvuruga nyie, eh?
Boniface Mwangi, Boniface Mwangi.
Mnakuja mnatwala pesa nchini kwenu.
So Boniface Mwangi amevuruga hii serikali ya Kenya maandamano sana. Hajai kuwa kwa wheelchair.
Ajai
Lakini nimemuona kwa wheelchair macho.
alipanda ndege na wheelchair.
Nimeona mzee alivuruga, sijui alifanyiwa nini huko.
Ama ni fremi.
Ah, haiwezi kuwa framing. Hiyo mzee alikuwa in a bad state. Eh? Lakini sasa Wakenya bado Kenya wanasafisha nini?
Tunafaa tukuwe na East Africa Gen Z.
Wanasafisha rada. Eh? Wakenya nakwambia mama kitu alifanya mzuri ni kufunga Twitter. Twitter ndio kubaya.
Twitter.
Twitter ndio kubaya, X yani.
Twitter. Twitter the battlefield.
X. Ay, ay, ay.
X.
Eh?
X the battlefield.
Kenya kuna watu wamenini. Huo ni mtu alienda aliax juu wapi akajiandika kazi ama ukuona hiyo?
Huyu mjamaa alijipea kazi ya governor na akajiwekea mshahara ya $22,000.
Eh.
In Kenyan money that's 2.2, hata si 2.2, around 2.83 million.
Mtu aliaka akajiandika kazi.
Huyu mjamaa, lakini wa Kenya, baba, hii nchi bana,
Enyewe sijui hii nini hii Afrika ingekuwa aje bila Kenya.
hii Afrika.
Eh?
Kenya tu.
Niliona mahali mtu ameandika akasema like hizi vita za TZ zikiisha tunaenda Ethiopia.
Ati tu adjust calendar. Ethiopia wako na ujinga.
Ethiopia pia wako na jokes.
Mwaka gani?
Ethiopia wako sahi 20.
Wako 2020. Au bado wanapigana corona.
What?
Ethiopia wako 20.
Enye it doesn't make any sense. Aje?
Ethiopia wako around 2017.
By the wanaweza kuwa right by the nani
Na nikuulize, hawa sasa walitoa wapi hii idea ya kalenda yao iko yenyewe?
But hata kalenda, mtu wa kwanza kutengeneza kalenda alijua aje ni siku fulani na ni mwaka fulani.
Sasa sema tu hao waliona hiyo ni jaba wakaamua sasa pia waunde yao.
Bado it makes sense, it makes sense. Like mtu aliunda calendar, alijua aje like leo ni January.
Sasa nilime leo January. Kesho ni February.
So but all in all, by the way, it's bad. It's bad when tunaona African leaders. Hii ni on a serious note that kama wewe ni president or a leader and hutaki kukosolewa, then you are not a leader.
Ati somebody XX anaulizwa ati are you going to leave the State House? Anasema the people will decide. The people will decide. Which people? The people will decide that umekuwa State House for like 100 years.
Zi. Like kuna
Opposition leader akijaribu kuongea hivi ananyongwa.
aje sasa saa hii kwani tuko mwaka gani ma? Tulitoka huko kitambo sana. But I understand.
Unajua wasijaribu kusema ati we were colonized, that we got independent. There's no independence.
Kitu naona ni tulitoka huko, hatufai kukua hapo.
Kuna tu kondoo zilimea meno ya nini?
Unaona, like it's embarrassing.
They are eating other sheep.
It's embarrassing and it's a bad picture ya kuonyesha hii story inaendelea UG na hii story inaendelea TZ, but ati wewe ukikosoa serikali you are the enemy. Hatufai kufika hapo as a country.
As a country.
How?
How, by the way?
Umeona nani anaitwa Besigye ama nani venye amefanyiwa? Like how? It's sad to see tuko sahi wapi. Unaona vitu zilikuwa zinafanyika wakati wa colonization, sahi bado.
Ndo zinafanyika sahi.
No, we don't want such leaders, and that's why I know Kenya wamepiga step. Hatuwezi saidia watu hizi country zingine, but watafika hapo, but it will take time ndio TZ UG ifike hii level ya Kenya tuko like ati president anasema, "Ah, president, no, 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 si iwezi hiyo, iwezi make president."
It will take time.
Hawajafika hiyo level na wataenda pole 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 pole.
They should stop being unajua msikuwe tu ati oh you are sheep.
So by
Ati you are being we are not living in the king and queen era yenye the king coughs and people are like Z.
the kuna story ingine niliona, kuna certain story niliona, kuna this MP, huyu MP anaitwaje? Anaitwa nani? Nimemjua, Beatrice Elachi.
Elachi.
Elachi? So unajua Beatrice ni MP wa Dagoretti. Beatrice Elachi. Yaani nilikuwa naona hii nini nyingine ya Citizen ya asubuhi. So Beatrice Elachi alikuwa Citizen asubuhi jana. Elachi is one of those leaders that are trying to sell that idea of nini, monetize sijui mambo ya internet Kenya kufunga.
Ujinga. In which
Oh, sijui
ati monetize, ati filters. Ati wana approve your posts.
kufungia watu. So I was listening to that leader, nikasema kwani mama na huyu mama, this leader MP wa Dagoretti ako bitter. Ako bitter kwa sababu recently she lost her son. Sijui kama unakumbuka mtoto wake alipatanga ajali. And Kenya did not sympathize with her. They did not mourn with her.
Oh.
Actually Wakenya walikuwa like sahi leader hata na alishutiwa Kenya sahi, Kenyans don't care about leaders kwa sababu the leaders don't care about them.
Nyumba yako ni hapo. Kenyans do think. Kenyans are so intelligent.
So I was listening to that interview. Huyo mada ako bitter. Yeye anaweka hii story ya kufungia. Kwani internet ni ya Wakenya ndio walitengeneza internet?
Internet hata iko Kenya.
Eh? So anataka tufungiwe nini? The sad part ati huyu mama anaongea anasema ati yeye Ati mtu anamtumia message yake WhatsApp, hata haelewi mambo ya online ni nini. Ati manhood. Anafungua hiyo WhatsApp yake, anaona manhood. So niko like, hey, Elachi, that's your private message. WhatsApp is, yes, ni private, ulitumiwa private.
Unatumiwa yako.
Akasema ati every time akiamka asubuhi, akiingia online Facebook, anaona tu mambo ni about, how can I put it? Anasema ati akiingia tu hivi Facebook yake,
Aache ujinga, ablock watu kwenye wanamtext. Anaweza waripoti pia, si ni DM. Unaweza waripoti kwa WhatsApp.
hata sikuwa report message imekuja WhatsApp, that's my personal message.
Ama you can block it.
WhatsApp si ati ni online.
Si mtu amekutag.
So anasema akiingia Facebook yake anaona tu vitu funny funny. Ndio nikajiuliza mimi nikiingia kwa Facebook yangu, vitu stories wataniletea ni vitu mimi niko na interest nazo.
Ni zako.
Na uchingi nini?
You know, that's the point.
Actually, si ndio? Ukiingia kwa Facebook yangu
Kama wewe ni unapenda baba.
watakuletea vitu za baba.
Hata YouTube. If you do watch Raila, ukiingia YouTube, it's Baba, eh?
Ukiingia tu,
Baba was in Siaya, Baba was in Nanyuki.
si ndio?
Kama unapenda Ruto, utaona Ruto.
Ruto ndio huyo.
If you love wrestling, utaona wrestling.
Sasa niko like,
Sasa wewe ukiona vitu zako sasa wewe,
so nikajiuliza, Elachi anaingianga Facebook yake anakutana na vitu funny funny.
ai,
Unaletewanga vitu na uchingi.
vitu unaona what you like. Facebook is a machine.
Nikaona tu huyu madhe, huyu mama tu alikuwa anajikaranga kwa hii interview, naona tu wenyewe huyu make sense na elewi, she's just a bitter.
Wana generate feed ya vitu zenye wewe. That makes sense. Ah, you are an MP. Your numbers are the hatufai kupata tu namba zako.
Yes.
Sasa wewe mtu anakutumia manhood, kwanza huyo mtu si haezi kuwa anywhere.
But hiyo hatufai kujua. Hiyo ni that's your personal message nini?
Alitoa wapi namba yako? Where did he get the number from?
Unaona?
How MP?
So, but I got
Na ndo wa complain kumaanisha si mmoja, ni wengi. And that means ama acha tu.
So nilielewa that she's just bitter. Kenyans didn't care about her losing her son.
Yeah, shit.
Nikasema June 25th, so many parents lost their kids.
They're kids. Misalaba nimeona flags zimefungwa kwa white crosses so many na nikasema hey,
Si ndio? Yes, a lot of mothers lost their children.
their children. Then I was like, eh?
Nani alimonao? So you just lost your son. You are bitter because Kenyans didn't care.
Your son died on his own.
You are sad that people didn't care. Na nikasema kama wewe ni leader.
Najua haiwezi uma kama haikuhusu.
So nikasema Elachi 2 kama is she doesn't want to be criticized. Kwanza.